Pepo nne za mbingu zilizovuma juu ya bahari kubwa. Ndiposa wanyama wakubwa wanne wakatokea baharini, na wote wa namna mbalimbali. Mnyama wa kwanza alikuwa mfano wa simba, naye akainuliwa katika nchi, kasimamishwa kama mwana-kondoo, kapewa moyo wa mwanadamu. Mnyama mwingine wa pili alikuwa mfano wa dubu, naye akainuliwa upande mmoja, kaambiwa inuke na ule nyama tena. Mnyama wa tatu alikuwa mfano wa chui, juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne, vichwa vinne, naye kapewa mamlaka. Mnyama wa nne alionekana wa kutisha, mwenye pembe 10, vichwa 7, na juu ya pembe zake majina ya mafukuru yalikuwepo. Alikula na kuvunja vipande vipande na ukanyaga mabaki na miwe yake. Ufunuo wa Yohana 13:1, Daniel 7:7. Oh,
Mwenye nguvu, uweza mwingi juu ya kabila, jamaa, lugha zote, taifa zote, watu wote wakao juu ya nchi wamuabudu huyo mnyama. Liazimu kubadili nyakati na majira, liazimu kubadili nyakati na majira.
aliazimu kubadili nyakati na majira. Daniel 7:25. Yule mnyama aling'oa kile kipengele cha pili katika zile sheria 10 za Mwenyezi Mungu, kisha akajifanyia ibada yake mwenyewe kando na hiyo ilikuwepo na itakayokuwepo hata mbinguni. Asomaye na afahamu. Yeah.
Vita vimeanza kwa Kristo, simama imara. Vita vimeanza walokole, simama imara. Vimeanza uoi, simama imara. Amefunguliwa, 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 amefunguliwa toka kifungoni. Uoi, simama imara, kuipiga kanisa, kuwapiga wateule, kuipiga kanisa, kuwapiga wateule. Yeah.
Naye kapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Ufunuo Yohana 13:7. Naye atanena maneno kinyume chake yeye aliye juu, atawadhoofisha watakatifu wake yeye aliye juu, naye atazimu kubadili nyakati na majira. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati nusu na nyakati mbili nusu wakati. Daniel 7:25. Akiwa kwa upanga atawawa kwa upanga, akichukua mateka atachukuliwa mateka. Ufunuo Yohana 14:12.
Hapo ndipo subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu, imani ya Yesu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu wala zishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Ufunuo Yohana 14:12, Ufunuo Yohana 13:10. Ili wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate pumziko baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokolewa. Mathayo 24:13. Aha. Mtakapoliona lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na fahamu. Oh, yeah.
Mengi ya kisirisiri nyumbani mwa Bwana, mengi ya kisirisiri madhabahuni, kiti chake kimo
Naye kanena kinyume chake yeye aliye juu, kamtukana Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na wakao juu mbingu. Ufunuo Yohana 13:6. Aliyepigwa jeraha lake la mauti na pigo lake likapona, huyo dunia yote kashangaa, kasema, nani afanana naye? Nani atafanya vita naye? Ufunuo Yohana 13:3-4. Msilale walokole, vita vimeanza. Hey!
Vita vimeanza kwa Kristo, simama imara. Vita vimeanza walokole, simama imara. Vimeanza uoi, simama imara. Amefunguliwa,
Huyo mnyama haonekana malaika, mpole, mkarimu, mnyenyekevu, wengi hawajamtambua,
toka kifungoni,
maana alipewa moyo wa mwanadamu.
simama imara, Kulipiga kanisa.
Wengi wamekimbia kwake kutafuta msaada. Lo, asomaye na fahamu, eh? Tukutane katika unabii mwingine wakati mwingine. Tafakari hayo.